Eti ni leo,
Kweli ni leo, siku ya harusi, harusi nzuri ni leo.
eti siku ile ni leo, siku ya harusi nzuri imefika, imefika, ni mpango wa Mungu imetimia.
Kweli ni leo, siku ya harusi, harusi nzuri ni leo. Imefika, ni mpango wa Mungu na imetimia, ni mapenzi yake.
Tunasema imefika, ni mpango wa Mungu imetimia, mapenzi yake.
Imefika, ni mpango wa Mungu na imetimia, ni mapenzi yake.
Bwana harusi na bi harusi wanapendeza,
Ni siku yenu, ringa kidogo.
moja tu, hakuna nyingine, ni yenu.
Ni siku yenu, cheza kidogo.
Ni siku yenu, kumbuka hilo, hilo ni leo tu, hakuna nyingine.
Ni siku yenu, ringa kidogo. Ni siku yenu, cheza kidogo.
Siku ni yenu, mtakata keki, wazazi na marafiki watalishwa keki.
Harusi tunayo tufurahie, ndugu marafiki tushangilie.
Tunayo na tuwapongeze.
Harusi tunayo, tufurahie, ndugu marafiki, jamii tushangilie.
Mbitagwa Regina Mwakacio Thangicia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbere piu ngacokeria Murungu nkatho mbuge ibwega nontu bwa ntuku ya ruari ira onete ibwega tumbe ucemania ruari ntuku yekwa ya matrimony. Kwithira tugwatanite ni githaa gi kiama kia Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Nkwicokeria Murungu nkatho ringi nontu bwa kinya miaka iu yonthe tuthiite na mukuru okwa. Kuma riu mbaa twina miaka 30 mbitite ciathano bibingi mono bibi bia matrimony nkona bibui sana na ndatamani kwithira ndina matrimony yakwa ruari na inkwira Ngai ibwega nontu nitwabangire na yomba ukinya ruari. Ka Murungu ethire ari amwe na batu ruari tumbe kwendelethia matrimony yaa na ajukie kuma riu tene kiake kionene na inkumwira ibwega nontu bwa kinya family iria ampete. Ana bakwa itwithaira twinabo bwega na inkwira Ngai ibwega. Mbere twithira turi au kiuma twite Kongo Kamoi no twina sherehe na kanisa tukethira twinayo twite kwatanithua kiatho kii.
Marietwa mbitawa Sakawa Thangicia antu maingi ingucokeria Murungu nkatho muno muno uuni nontu bwa kiatho giki gietu kia narua twageterete muno kuringana na withire uria kuri. Indi thai unkua ni antu baithuranire twite na cukuru twawira cukuru twite na mengera maili 3 nikenda tumba kuthiria mantu ya ruari na twicokaria Murungu nkatho muno. Ndina mantu jamaingi ja kuuga na nkwira antu bethe bai karibu bonthe batuingirie twite tukabwithie sherehe iu bwega.
Yesu asifiwe. Ritwa rikwa mbitagwa Janet Omisha. Kinya ui nkwira Murungu iboya nontu bwa ntuku ii turombite wetera na nkauga iboya inya nontu bwa Regina na Thangicia gutwita turi aciari bawe. Kou inkwira Murungu iboya. Kuma au ingwitikia thai twitite utura twite onara cukuru kongo ka mau inao twina kugwatanithirua kwa matrimony yetu na kuu ibwea.
Marietwa kamili mbitawa Misheck Kobia Baibui na ningucokeria Murungu nkatho sana kiatho kii narua turakieterere muno kwa hali zote ni Murungu autethia kiukinyanila na itukwa Murungu ni bwega sana. Ni uni ndungamirite mucore okwa Thangicia na inkwibwa sana ninya nontu untu bungi ngukaribisha antu bonthe nkibera riu tukethwa twina kio na cukuru na gikethwa ki colourful kuringana na uwezo bwa Murungu. Kuni nkura Murungu ni bwa sana sana twakieterete kwa hamu kiukinya na inkwira Murungu ni bwaya nontu bwa untu buu na bwinthe bwi karibu sana na yonthe tukendelea na ruari Murungu akumithio riu nireromba rietu na nkuruki yonthe antu bendelee kuiga untu buu nontu ibubui sana. Kuu ninkwira Murungu ibwa sana. Untu bungi ni ati ya kwamba twi karibu utura twite nake ne kongo mau inao bakawatanithirua na ingwitikia mantu akethwa yabui sana nontu Murungu ari mbere. Murungu aturomba no mwa sana nontu ni bacio maromba na no yuracia maromba. God bless you all.
Wakaunganishwa shambani Edeni, mipango ya Mungu ikakamilika. Mume na mke waitawale, waijaze dunia kama ilivyoagizwa, kama ilivyo takatifu za Sabato. Basi ndoa msitupilie mbali. Apataye mke apata kitu chema, naye apataye mume vile vile.
Yesu Kristo awe kiongozi nyumbani mwenu, tena awe mwanzilishi, awe
Maua wapambwe, maua wapambwe, bwana harusi apambwe, bwana harusi apambwe, bwana harusi apambwe, maua apambwe, maua apambwe, bibi harusi apambwe, bibi harusi apambwe, bibi harusi apambwe, maua apambwe, maua apambwe, watoto wao wapambwe, watoto wao wapambwe, watoto wao wapambwe, maua wapambwe, maua wapambwe, wazazi wao wapambwe, wazazi wao wapambwe.
Aya thai atukwenda kuromba twita kai nontu twina mzee aturomberia urungamirite mwi turombethie.
Turombeni. Mwathani Murungu woture iguru, twi mbere kwithaene ri tucokerie nkatho nyingi sana twikirani bwa kutumenyera kuma riria turamamire na nginya Mwathani utukirie rukiri twikua cimiro kikuya moyo ro twete utheri. Tucokerie nkatho nyingi sana na gukirie riitwa riaku. Ni bwa Mwathani nontu bwa kwithirwa twi nja kuma riria twambiririe, ni bo nontu bwa kuria biturikie kuria na mipango yonthe irikie kuendelea. Riu kinya ithane riangi Mwathani twitite kianine ka tutongerie na withwe na bau twi tutongerie njirene mwanka tukinye nara na mipango yonthe ikendelea mwanka oro baba wake ao yendelee ukirie na ukumithia riitwa riaku oriitwa ria Jesu Kristo mutano kwitu kuromba na ucokie nkatho.
Amen. Regina, ukisikia kengele, ujue sasa twaondoka. Kengele ya harusi inapolia, Yesu mawinguni anakuja. Ukisikia kengele, kengele ya harusi inapolia, Isheki ukisikia kengele, ujue sasa tunaenda.
Eti ni leo,
Kweli ni leo, siku ya harusi, harusi nzuri ni leo.
eti siku ile ni leo, siku ya harusi nzuri imefika, imefika, ni mpango wa Mungu imetimia.
Kweli ni leo, siku ya harusi, harusi nzuri ni leo. Imefika, ni mpango wa Mungu na imetimia, ni mapenzi yake.
Tunasema imefika, ni mpango wa Mungu imetimia, mapenzi yake.
Imefika, ni mpango wa Mungu na imetimia, ni mapenzi yake.
Bwana harusi na bi harusi wanapendeza,
Ni siku yenu, ringa kidogo.
moja tu, hakuna nyingine, ni yenu.
Ni siku yenu, cheza kidogo.
Ni siku yenu, kumbuka hilo, hilo ni leo tu, hakuna nyingine.
Ni siku yenu, ringa kidogo. Ni siku yenu, cheza kidogo.
Siku ni yenu, mtakata keki, wazazi na marafiki watalishwa keki.
Harusi tunayo tufurahie, ndugu marafiki tushangilie.
Tunayo na tuwapongeze.
Harusi tunayo, tufurahie, ndugu marafiki, jamii tushangilie.
Tunayo na tuwapongeze.
Erero mumuro yonyumire,
Nyomile obeire bantu
mukungu muyaningero.
omonene Nyasaye.
Erero mumuro yonyumire,
Nyomile obeire bantu
mukungu muyaningero.
omonene Nyasaye. Kilichounganishwa hakuna atakayetenganisha. Kilichounganishwa na Mungu hakuna atakaye kukitenganisha.
Maisha mapya, Mungu awalinde familia yenu siku zote, muishi kwa upendo, upendo wa Mungu. Tunawaombea mema kwa ndoa yenu, muanzapo maisha mapya.
Mr. and Mrs. DJ, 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 teremsha beat kidogo. Ndio. Twende vizuri. Pandisha kidogo. Pandisha, pandisha kidogo. Hiyo lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Mbele tusonge mbele. Ndio hao sasa. Wacha tuende na taratibu. Mwendo, mwendo, hapo hapo. Video hii ambao waliunganishwa zamani wakikuja kusaidia ndugu zao kuungana. Hai!
Thank you. Hao ni Mr. and Mrs. Jukwani. Ndio hao sasa. Wana march taratibu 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 taratibu. Tunaelekea sasa. Mzee anakanyaga. Kuna watu hawaoni. Anakanyaga. Taratibu taratibu taratibu. Anayefika hapo ni mchungaji Pastor Douglas Gitonga Kitale, Douglas Gitonga yako kwa jukwaa kwa ajili ya wageni. Wapi kelele? Mr. and Mrs. John Koina, Mr. and Mrs. John Koina, ndio mkapo sasa iko kwa jukwaa. Ndio hao hao. Ndio hao nani? Wanapotembea kwa wanapendeza. Tunashukuru shughuli tuliyo nayo siku ya leo ni shughuli ambayo ni nadra katika maisha ya jamii. Tunashukuru, kuna shangwe, tunasherehekea. Tafadhali msitu.
Bwana asifiwe. Naomba niweze tu kuharakisha kwa maana president wetu anaondoka anaenda mkutano mwingine, ili tuweze kuharakisha niweze kukaribisha wachungaji wale nimeona hapa.
Kwanza kabisa nina mchungaji wa district ya Kadelwa, nimpe nafasi aweze kutusalimia ndipo nifanye mambo mengine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Jina ni Paulo Rwanda. Mungu awabariki.
Asante. Pia nimeona mchungaji hapa katikati yetu anaitwa Kaenga, asimame atusalimie.
Haleluya.
Sema dhehebu lako.
Maranatha. Asante sana, Mungu awabariki sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kualikwa kwenye harusi ya siku ya leo. Si harusi lakini ni kind of new marriage, na Mungu awabariki sana. Ninaona mpangilio mzuri na ninafurahia. Mungu amani awabariki sana. Kwa majina naitwa Archdeacon Kainga, nasimamia kanisa la AIPCA nikiwa in charge wa Kiramoni Parish. Asante sana.
Asante. Mnamwambia nini? Asante. Tuna mchungaji ambaye ndiye kiongozi ama station director wa Mount Kenya Central ambaye ni mzaliwa wa hapa, Pastor Douglas Gitonga, naomba atusalimie.
Endo mwathani muweni. Bwana Yesu asifiwe. Mbitwa Douglas Gitonga kwetu ikioloka muti nturira Isiolo nditango iku ya SDA katungamirite muntu witwa Toinya ai kunaurire Toinya niwe mwana wakwa wina mayo 32 mwakiro kwa ya.
Bwana Yesu asifiwe.
Peana mic, peana.
Haleluya. Haleluya. Bwana awabariki sana.
Nashukuru pia nina kiongozi ambaye ni kiongozi wa Shepherdesses katika Nyambene Station, Dr. Martha Birito, pia atusalimie.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Ni siku ya furaha. Leo ni leo, ni siku yetu. Siku ya harusi.
Asante. Pia kuna Shepherdess Mrs. Pastor, my pastor Rubioka, mke wake ako wapi atusalimie. Karibishe kiongozi ministerial secretary ambaye ndiye atakaribisha president na pia naye ni mwenyeji na mzaliwa wa hapa, Pastor Michael Kareti. Wangapi wanamkaribisha atusalimie? Karibu kiongozi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante, asante Pastor kwa makaribisho, asante kwa wachungaji na wake wachungaji, wazee wa kanisa, washiriki, marafiki, ndugu na dada, waweze kufika hapa kwa ajili ya sherehe ya kipekee siku ya leo. Kwa sababu ya muda, hatutachukua muda mrefu, muda mfupi, maana kuna mahali kwingine kwa mkutano ambao unatuhitaji. Pamoja nasi ambaye anayeunganisha, kabla sijakaribisha kiongozi, niko na mke wangu asimame pia salimiane. Asante. Kuna shepherdess mwingine anaweza kuwa kati yetu. Shepherdess mwingine anaweza kuwa kati yetu ambaye Mrs. Rubio kama amefika. Okay, sawa, sawa. Nichukue nafasi hii kumkaribisha our president Pastor Benjamin Mutugi, ni kiongozi wetu katika eneo hili la Negev ambalo inakava kaunti 6.5. Ndiye mchungaji wetu, ni kiongozi wetu katika ofisi yetu kuu ya North East Kenya Field, amekuja ili kuweza kuofficiate siku ya leo kwa maharusi ambao leo walikuwa wamekaa kienyeji, lakini leo ni kwa official. Bwana asifiwe. Mlikuwa mmekaa leo na sasa ndio umefika, umeoa na umeolewa. Upate hiyo cheti itakusaidia katika maisha. Namkaribisha kiongozi wetu Pastor Benjamin Mutugi ili aweze kusimama ili aweze kutupea neno na wazo la siku ya leo kuhusu maharusi wao. Pamoja nami wangapi namsaidia kumkaribisha? Asante sana kiongozi, karibu ili uweze kutupea neno. Karibu.
Nilikuwa nafikiria ya kwamba ni vijana peke yake wanakuanga na shangwe, lakini nimeona hata wazazi pia ni nafasi wamekosa. Unajua harusi ya leo imeguza watu wengi, na hivi karibuni kama ingekuwa ni mapenzi ya Bwana, kila mshiriki angalikuwa na cheti cha ndoa ili kila nyumba iweze kudhibitika katika maisha. Leo tuna furaha kubwa sana katika kanisa la Seventh Day Adventist kuona ya kwamba familia 13 wanaunganishwa ili waendelee kukaa katika ndoa, na Bwana awajalie neema wanapoendelea kwa siku ambazo zimebakia katika maisha yao. Basi natumai ya kwamba wameonyesha mfano mwema. Usijali, hii ni ya wazee, iko mambo mengi, wengine wako na gauni, wengine hawana, lakini yote ni sifa kwa Bwana. Kwa vijana wetu wale wako hapa, ni ukweli unaweza fanya ndoa. Kufanya harusi si pesa nyingi, maana cheti ni 500 na Wakristo watakuja. Na kwenda nyumbani unaweza enda kwa miguu, unaweza panda pikipiki, Unaweza beba na tukutuku ama ubebwe na gari na uende nyumbani. Kwa hivyo tafadhali, tunaomba makanisani wale vijana wanaoana usiku wajue ya kwamba kanisa tuko tayari kuwasupport na kuwashika mkono, kila jambo liweze kudhibitika. Kama mama yako, baba yako amefanya harusi, sembuse wewe. Leo ukienda nyumbani, endelea kujipanga uone vile ambavyo mambo yatakavyokuwa. Hebu na tuombe. Baba Mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku takatifu, siku ya ajabu ambao maharusi 13 wamekuja hapa kufunga ndoa kwa ajili ya maisha yao. Wabariki na watunukie baraka yako, na kila jambo lidhibitike kadri ya mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Fungu tutakaofungua nalo ni kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 92, Zaburi 92 mstari wa 14. Biblia inasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Biblia inasema ya kwamba wazee pia nao watazaa matunda. Kuna watu wanafikiria ya kwamba vijana peke yao ndio wanaweza kuzaa matunda. Biblia inathibitisha wazee watazaa matunda. Ile neno utomvu kwa Kiingereza watakuwa fresh. Kuanzia leo usianze kuita bwana wako mzee, muite bwana harusi. Sema bwana harusi. Na kina mama wale wako hapa leo wanaolewa ni bibi ya nani? Bibi harusi. Kwa hivyo watakuwa fresh, na zaidi ya hayo yote wataendelea kuwa na ubichi, watakuwa wa kijani kibichi, mambo yao yatakuwa sawa. Ni watu wengi sana Mungu alisaidia na wakafanya mambo katika uzee. Mtu ambaye anaitwa Nuhu alijenga safina akiwa miaka 500. Abrahamu aliitwa na Mungu akiwa na miaka mingi. Musa aliitwa na Mungu akiwa na miaka 40. Kwa hivyo hii ni siku ya pekee ambayo Mungu ametutunukia ili tuweze kuona ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Mungu mwenyewe anasemaje? Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 46 mstari ambao ni wa 4. Isaya 46 mstari ambao ni wa 4, Biblia inasema, na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni, nimemfanya, naam nitamchukua, naam nitawachukua na kuwaokoa. Hata wakati wa mvi Mungu anasema atatuinua, atatubeba. Anasema hata wakati wa mvi anaendelea kutupenda. Mwanaume ambaye yuko hapa, penda mke wako hata wakati wa uzeeni, na wewe mama, penda mume wako hata wakati wa uzeeni. Bwana asifiwe. Maana Mungu atafanya maajabu katika maisha. Unakumbuka vizuri ya kwamba Sara alipata mtoto akiwa na miaka 90. Elizabeth alipata mtoto akiwa mzee sana. Hiyo ndio Biblia inasema. Kwa hivyo hata baada ya leo wanaotaka kuongeza watoto wanaweza ongeza. Mungu ni wa muujiza. Mungu ni mwema kwa sababu ametulinda na ametuokoa katika yale mambo ambayo tuko nayo. Nataka msome kitabu cha Joshua, kitabu cha Joshua 14, Joshua 14 mstari ambao ni wa 10, Joshua 14 mstari wa 10 hadi 11 inasema, angalia yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walipokuwa wakienenda barani. Na sasa natazama, hivi leo nimepata miaka 85 ya umri wangu. Mstari wa 11, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo nilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, ndivyo zilivyo hata sasa. Wengine mmeona vile wazee wameinama hapa, wengine wakimachi. Kalebu anasema ako miaka 85 na 85, na Musa alimtuma akiwa na miaka 40, na vile vile alivyokuwa na nguvu wakati ule, hata sasa nguvu yake iko imara katika jina la Yesu. Wazee mnaona hapa wako na nguvu sambamba na wakati huo walioa. Wamama ambao wako hapa wako na nguvu sawasawa na ile siku ambayo waliolewa. Hiyo inanifurahisha. Mzee tu usikae kana kwamba umelemewa. Mtu amuka na anarukaruka anasema niko sawa.
Niko sawa. Mama unaruka unasema niko sawa. Nimepata miaka 20 tangu tuoane, miaka 30 tangu tuoane, lakini nguvu yangu iko imara kama wakati ule ambapo tulioana tukiwa vijana. Bwana apewe sifa. Mnyama ambaye anaitwa kunguru, mnyama ambaye anaitwa kunguru, wataalamu wanatuambia mnyama huyo anaitwa mwewe, sorry. Mwewe anaishi miaka 70, lakini ili aishi miaka 70 kama mwanadamu, akiwa miaka 40 lazima afanye jambo, maana akifika miaka 40 kucha zinashindwa kushika, mdomo unajipinda, mabawa yanakuwa mazito. Lazima achukue hatua ya kufanya uamuzi, akae siku 150 akifanya marekebisho, ama tu akae mpaka afe. Na huyo mwewe anaenda mahali jangwani kwa milima, anakaa huko siku 150. Jambo la kwanza anafanya, anagongesha mdomo wake mawe, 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 unakatika na unamea mdomo mwingine. Wale wa mama wanaona mdomo wao umekuwa mrefu. Leo ni siku ya kugongesha juu ya mawe. Naona ya kutafuta mawe, mawe yako hapo tayari. Gongesha, gongesha, mdomo ukatike na umee mdomo mpya katika jina la Yesu. Kwa mawe mpaka zinatoka kucha zingine na mabawa yanatoka yote, yanamea mabawa mengine. Kuanzia hapo mwewe anaweza kuishi miaka mingine 30. Wazee, kama unaona mabawa yako yamekuwa mazito, tulia, enda ukae mahali, enda honeymoon, peleka mke wako Mombasa, mpeleke Isiolo, enda ukae na yeye wiki moja. Ukirudi hapa mabawa yamemea, kucha zimemea na mdomo iko tayari, na uko tayari kuishi miaka 30 zaidi. Bwana apewe sifa. Na tukifanya hivyo, ndoa zetu zitakuwa za kufanikiwa na Mungu wa mbinguni azidi kutubariki. Naomba kila mmoja wetu asimame. Naomba sasa ugeukie mke wako na umshike mikono yote miwili. Lakini nataka niwe naona kila mtu, nataka niwe naona kila mtu. Nataka niwe naona kila mtu. Washikane mikono miwili. Best couple washikane mikono, ni wale wanaoana tu. Haya, shikaneni mikono, tafadhali msiachane. Haya, asante. Nauliza swali. Je, nauliza wanaume, je, unamkubali mwanamke huyu aendelee kuwa mke wako uliyemuoa halali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Unakubali? Asante. Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi? Hatujasikia? Yaani nauliza, mtaachana na wengine wote? Sema ndio. Asante. Kwa kina mama, je, unamkubali mwanaume huyu aendelee kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote, ukidumu na yeye siku zote mtakazoishi? Asante sana. Nashukuru sana. Sasa nawasihi watu hao waliopo hapo washuhudia ya kwamba maharusi hawa ambao wameshikana mkono wameingiana kila mmoja na mwingine, ya kwamba wataendelea kuwa katika halali wa ndoa wakiwa pamoja, wakiambatana pamoja siku zote katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Watapendana, watatunzana mpaka mauti itakapowatenganisha, na kulingana na amri takatifu ya Mungu. Na kwa mambo hayo yote, kila mmoja aweze kumpatia mwingine ahadi yake. Patia mke wako ahadi. Haya, haya,
Tena upatie tena ahadi yako, upatie tena tena. Wewe wacha kuacha mke, wacha kuacha mke. Anaitwa nani? Vangesha. Vangesha, shika mke. Asante. Basi. Basi. Tafadhali usiache mke, shika mke. Achana na hiyo, itakauka tu, achana nayo. Shika mke. Nataka ushike mke na ushike bwana. Wachana na watu. Wewe shika mke wako. Amina. Kwa sababu maharusi hawa wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu, na katika mambo haya wametoa ahadi zao na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, nao wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono. Sasa mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya Kenya ya kwamba wataendelea na wamekuwa mume na mke. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi. Basi. Basi.
Naomba Bwana yule mwovu shetani anayeleta mambo yasiyofaa ukataze katika jina la Bwana. Ili Bwana wanapotembea leo waweze kuona ya kwamba wamefanya upya maisha yao, wamefanya upya mapenzi yao, na ili Bwana kuanzia leo na kuendelea mbele waweze kuwa na utofauti katika nyumba zao. Tunaomba Kristo ya kwamba utaendelea kuwapigania, utaendelea kuwasaidia, utaendelea kuwabariki na fedha na dhahabu, na utaendelea kuwaongoza katika kila hatua. Kuanzia sasa Bwana, tuna imani ya kwamba usipojenga nyumba, wanaojenga wanafanya kazi bure. Na kwa maana wameamua waendelee kuwa pamoja nawe na waendelee kuwashikilia katika ndoa zao. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Yesu Kristo awabariki na kuwalinda. Bwana auangazie uso wake na kuwapa rehema. Bwana awafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Bwana awape afya njema mnapotoka na kurejea. Amen. Sasa na hata milele. Amina. Amina. Amen. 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 Asante, asante. Tunashukuru ya kwamba tumefikia ujumbe wa kanisani.
Tazama, wawili waunganapo, ndoa inapendeza, ni mpango wa Mungu tangu mwanzo, imebarikiwa kwa kuwa ni takatifu, ni jambo jema kushuhudia. Ona, tazama, wawili waunganapo, ndoa inapendeza, ni mpango wa Mungu tangu mwanzo, imebarikiwa Huyu ni nyama ya nyama yangu, mfupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa ubavuni mwangu, ni wimbo wa Adamu. Ndoa ya ajabu, Adamu alipoamka alipendezwa. Inapendeza wakati wawili wanapounganishwa. Mume atawacha wazazi wake na mkewe, wawe mwili mmoja, tena si wawili. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, yeyote asikitenganishe. Kwa kuwa kati ya vitu vitakatifu ndoa ni mojawapo. Tuwaombee mema, ndoa yao idumu milele. Mume atawacha wazazi wake na mkewe, wawe mwili mmoja, tena si wawili. Chochote ambacho Mungu ameunganisha, yeyote asikitenganishe. Kwa kuwa kati ya vitu vitakatifu ndoa ni mojawapo. Tuwaombee mema, ndoa yao idumu milele.
Jambo. Maharusi hamjambo. Tunafurahi sana siku ya leo na tunashukuru Mungu ameshikilia anga na tumeweza kufurahia harusi. Tuombe kwa ajili ya chakula. Tunaomba. Baba yetu uliye juu mbinguni, asante kwa siku ya leo ambayo umeweza kutuongoza tukaweza kushuhudia harusi ya maharusi ambao wameweza kuunganishwa siku ya leo. Kawabariki, kawafanikishe, na kwa chakula ambayo wameweza kutuandalia, twaomba uweze kukibariki tutakapoenda kukitumia. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Regina na Thangicia, Murungu akutharime na agutũrie bwega. Kaba ukena kena.
Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu.
Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Muwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Uwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele.
Wakaunganishwa shambani Edeni, mipango ya Mungu ikakamilika. Mume na mke walitawale, waijaze dunia kama ilivyoagizwa, kama ilivyo takatifu zaka na Sabato. Basi ndoa msitupilie mbali. Apataye mke apata kitu chema, naye apataye mume vile vile. Mwekeni Yesu Kristo awe kiongozi nyumbani mwenu, tena awe mwanzilishi, awe kielelezo daima, kusiwepo na ufarakano. Wakaunganishwa shambani Edeni, mipango ya Mungu ikakamilika. Mume na mke walitawale, waijaze dunia kama ilivyoagizwa, kama ilivyo takatifu zaka na Sabato. Basi ndoa msitupilie mbali. Apataye mke apata kitu chema, naye apataye mume vile vile. Mwekeni Yesu Kristo awe kiongozi nyumbani mwenu, tena awe mwanzilishi, awe kielelezo daima, kusiwepo na ufarakano. Muda umetimia ya kujenga familia, pando alilopanda Mungu Edeni. Nyama katika nyama yako na mifupa katika mifupa yako, kamwe kusiwepo na utengano. Mibaraka Maulana tanyunyiza. Mwekeni Yesu awe kiongozi, maombi iwe silaha. Muda umetimia ya kujenga familia, pando alilopanda Mungu Edeni. Nyama katika nyama yako na mifupa katika mifupa yako, kamwe kusiwepo na utengano. Mibaraka Maulana tanyunyiza. Mwekeni Yesu awe kiongozi, maombi iwe silaha.
Lipunge vivuli vikimbie, mimi wako wewe wangu. Mifano bora bora, familia yetu iwe mbingu ndogo. Nakupenda na kuenzi.
Siku zote sala zetu zipate kibali machoni pa Mungu.
Jua lipunge vivuli vikimbie, mimi wako wewe wangu.
Mifano bora bora, familia yetu iwe mbingu ndogo. Nakupenda
na kuenzi. Muda umetimia ya kujenga familia, pando alilopanda Mungu Edeni. Nyama katika nyama yako na mifupa katika mifupa yako, kamwe kusiwepo na utengano. Ni baraka Maulana tanyunyiza. Mwekeni Yesu awe kiongozi, maombi iwe silaha. Muda umetimia ya kujenga familia, pando alilopanda Mungu Edeni. Nyama katika nyama yako na mifupa katika mifupa yako, kamwe kusiwepo na utengano. Ni baraka.
Watoto wao. Wazazi wake wapambwe maua, wapambwe maua, wapambwe na watu wote wapambwe, watu wote wapambwe, wapambwe maua, wapambwe maua, wapambwe wote wapambwe, watu wote wapambwe maua, wapambwe maua, wapambwe. Apambwe, apambwe, apambwe maua, apambwe maua, apambwe harusi, apambwe maua, apambwe maua, apambwe.
Bwana asifiwe. Katwire Ngai boya kinya kathitũrĩrwo impara tumire na Mwathani na twacoka na Mwathani. Bwana asifiwe. Katwire Ngai othire iboya kinya uturomeria mbura utikwona buru na wetha yathirwo ari bu Ngai arokumwo na arokatho nontu utungi wona ya Mwathani. Bwana asifiwe. Katwire Ngai iboya ibwa nontu bwa kiatho kia Thangicia na Regina. Ngai arogwata ukitharima na ukitharima ibwe ngo bukwona itharimo nya bingi biweta atia bikwambiria. Katurombe. Mwathani mwene nyagwa mutura moyo twirumba njara ciaku ibwega nontu no bangite ntuku na arue kethwe irio tumiwirirua na tuibwoya Mwathani nontu bwa tulinda mwanka twakinya ntuku ira twona arusi mbia ne ntheru uturone bwetu. Ibwega ndaromba mucii uyu twakinyanga na mauro yetu turi antu ba Murungu yuro wata kutharimwa Kenya na Kenya kinya nabo bakona arusi yai. Ibwega baba nontu Mwathani umwe na wathiri na wainya. Ni bwa nontu bwa antu barotongaririe muntu kuma nje o mwanke ya nje kutharima Regina baba na Thangicia. Riitwa riaku rirokatha no tumenyera safari niu tweta cionthe na twaya twirugoriri bwaku. Ibwega nontu bwa kuria kinya ubangite biria tukara mucii yu. Twaromba twibire ubitherie Mwathani ibwega nontu bwa twabio. Antu aba bacirikire ruare na bakamera na bakurua na bariku baba na we utumite ngua. Inya Mwathani eguroro watobena mira Kenya na Kenya. Ibwega nontu yonthe yakwira nontu bwa wendo bwaku baba. Tutharime twenthe na indene ritwa Kristo ndaromba na ndacokia nkatho. Turaithie kuria Bwana tukainyana mbere kuri bibingi.
Eti ni leo,
Kweli ni leo, siku ya harusi, harusi nzuri ni leo.
eti siku ile ni leo, siku ya harusi nzuri imefika, imefika, ni mpango wa Mungu imetimia.
Kweli ni leo, siku ya harusi, harusi nzuri ni leo. Imefika, ni mpango wa Mungu na imetimia, ni mapenzi yake.
Tunasema imefika, ni mpango wa
Imefika, ni mpango wa Mungu Siku yenu, ringa kidogo, ni siku yenu, cheza
Moja tu, hakuna nyingine, ni yenu.
Ni siku yenu, kumbuka hilo, hilo ni leo tu, hakuna nyingine.
kidogo, ni siku yenu, ringa kidogo, ni siku yenu, cheza kidogo.
Siku ni yenu, mtakata keki, wazazi na marafiki watalishwa keki.
Harusi tunayo tufurahie, ndugu marafiki tushangilie.
Tunayo na tuwapongeze,
Harusi tunayo, tufurahie, ndugu marafiki, jamii tushangilie.
tunayo na tuwapongeze.
Erero mumuro yonyomire,
Nyomire obeire bantu
mukungu muyaningero.
omonene Nyasaye.
Erero mumuro yonyomire.
Asante, asante, asante. Katwere mwathani bwaya buru nontu bwa kanya karatwa kuma rukiri mwanka thai tukurenda thai atwite kuingiria biria biera wabi kuingirua nontu ituriro tonyira kambwire mai nkathe mwekuru inya bumulwelete ou ibwaya buru nontu bwa kuona ibwaya turebia kuria mambanila kwa wakinya areta kamete athuranira ndakwira oro wati orotharimwa na bila unekela bwana mukoro oku. Bwana asifiwe. Bila yure ndene muciĩ yu waeta bwe kinya ngamikengechia na buthari mwamo na manana benu na ndaromba kinya itura ri na ni bara beyite muciĩ yu nontu bwa Regina Thangicia mwathani we orora watwa butharima Kenya na Kenya. Director tukethania kenda utwendie gike.
Natoa Charity.
Charity o nio nkathetwa mwekuru ira ututongeria no kuona ekirite Kimasai na ti Mumasai nyabo mwana wa kekirite basi ya harusi rasmi.
Morris.
Nwe director to keki thai kethania na uwe kinyate abwa tukweru ari ura yerethie ka.
Woni betawa Charity wa Morris Kristo nonoketie nkoro ekwa intuko enthongi turethetie ni kumarukire na Mr. and Mrs. Thangicia Zakayo Ngai abutharime sana step ibwa make kabwa take in this life antu babaingi sana bakuthoma iturene riri yetu na katwende twite na mwito yu na twite twi preach marriage wa teoma tukaa nkoma kanyansia twimenya these last days nkoma ni ukumirite family sana kenda kinya kanisa ya mwathani yumba kuwa kwa hivyo botusetera example imbea sana in our village na ni antu ba ukulwelia ukalani kintu kithongi kibo.
Amen.
Hongera sana.
Amen. Turingaringa impe buru nontu ara tolweli saindi era kuona riu aria ante na antu bara yake tunenkeri ntamenya. Oyu mutonaina mukuru okwa bena mwekuru katwiboya buru nontu bwa kwirita kuromera ketho keruari Ngai othe arawata kutherima aciari benu na ibwega ibwea ibwea antu ibaciayana iwa ungwi kia antu bangi nontu ikitharima. Bwana asifiwe. Amen. Ibwea buru banenkere keki kacio batwaitire keki eruari iturire ngi ende nioyo kinya wona ureka kwa kuongela turenda kinya wa kinya thatenge nontu wa kinya no wegera. Reka katio ndembera ndulungire keki ewito. Ithina bibi anoma tere. Watatangaza mtu njara, kila mtu aimbe sasa. Mwalimu ukumeni, tunaimba kila mtu sasa. Tunaimba wimbo wa jioni. Amina, kila mtu aingia kwa line. Inua mikono juu, inua mikono. Bwana ni makuu mno.
Haya, weka ile kata, kata, weka. Kata, wewe.
Enamieni muru aneneka enamia. Mtu nekere kera mtu akere oke. Monyonye, onyonye.
Sawa. Sawa tu.
Romania ni romania yo romania. Romania hivi keki ni mwera bukethia u. Romania ni yo romania.
Boromie kwembere.
Ngoya. Kinyawa. Sawa, twende. Sawa, sawa. Aya. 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 Ngoja. Reka na haraka. Siku ya kukula vinono. Ni tamu ae.
Tukira njita komeria mata, njita komeria mata.
Kumeria mata, Regina kumeria mata.
Yora ya ne ya karoma. Njita kore. Entole o. Akira ya ne ya karoma tuende.
Wegere nde.
Regina komeria mata. Regina komeria mata. Regina komeria mata. Yora ya ne ya karoma. Thangicia komeria mata.
Endo.
Twana okathiria mbere.
Bila kipimo oro kathiri arembere twana no. Kemi, asante sana. Ibo akatona aciari bo. Katona aciari bo.
Kalira nikamurira.
Katona aciari bo barumanie keki. Aciari bo Misheki Nesa de Mrs. Karibuni.
Leta ita iwe ndeba uno beye.
Watoto wao. Ana boy.
Asante. Ana ba kulukania njara.
Yaya bayo kwembisa. Bawatire chari kenda bakolukania njara bathania.
Balokani njara, balokani ni njara.
Eo.
Oh, omuntu nanywa yake tono kathiria mbere.
Nyunya ndi akuni. Twana okathiria mbere. Wa.
Aha. Ringa ringa inkami. Asante ke muciari. Bakathambi baromwe keki yokeni boromia aciari bokawatanira bubene bwekira mwana.
Ana bare njina. Aya. Na
Ana benu barere mwana. Ringairo kemi mwana. Araira ni arebeto.
Katambia te
Na kana kara kanini na mtakula vitu vya mamu. Hata mkiwa wazee mtakula. Mamu.
Kwani kaga tekoromera.
Kathambi, Kathambi ulikuwa na hii ringairo kemi. Ibo ya mwana kwa no na kana kale kara kanini eyo. Naikyo kinene.
Bera iko. Iko bera.
Oibera.
Kinene.
Mwari ngiroro ni rukemi.
Mwana ringairo kemi keko kana kara kange kanini asante. Robi na mushiari aromwe.
Ngwete.
So mwana ora munini. Rokemire mwana. Asante mama karomwe. Mama karomwe sibora taromwe keki anti. Eyo woromwe keki ni tharenu ra muciĩ bakarai. Ukumeni bure keki enu ndi mwaka thai.
Ngwete.
Ukumeni bure keki muciĩ cuothe ndi. Saindie na saindie ngi ukumeni bure keki.
Ukaita gutaroma. Kamwe muntu oya kamwe aita.